Mnamo siku ya Jumanne mwendo wa saa 4:30 usiku katika barabara kuu ya Thika Super Highway katika eneo la Kahawa Wendani pameweza kutokea ajali mbaya na ambayo imehusisha lori na gari dogo ya mtu binafsi. Yafahamika kuwa hiyo lori ilikuwa imetoka maeneo ya Kirinyaga na ambapo ilikuwa inasafirisha vyakula kama nyanya huko Githurai.
Nimesikia tu nimegongwa, mimi ndiye dereva wa hii gari hii lori. Nimesikia tu nimegongwa na nyuma. Kutoka hapo nimeiona tu tukiwa juu, mwisho mwisho tukajipata chini.
Na mlikuwa wangapi kwa gari?
Kwa gari tulikuwa wawili.
Na ulikuwa umeendea nini Kirinyaga?
Mimi huwa nabeba nyanya. Sasa ni nyanya nilikuwa nimeendea, hata sasa hii gari yangu iko na mzigo, iko na hizo nyanya, napeleka hapa kwa soko hapa Githurai.
Kulingana na wenye waliokuwa kwa hiyo lori wamesema kuwa hilo gari dogo lilikuwa limeendeshwa kwa mwendo wa kasi sana na ambapo ilitupa mwelekeo kisha kugonga hiyo lori na punde tu gari hizo zote mbili zikaanguka.
Sasa wakati gari yetu imeanguka, mimi na mwenzangu hatukuumia, lakini wenye wametugonga wameumia sana, lakini vile tu tumeanguka hivyo, watu wa Kenya wakafika. Sasa vile wamefika wamewachukua na wakawapeleka hospitali, lakini sisi tulikuwa sawa, hakuna mwenye ameumia. Imeanguka tu na side. Na nikaulizia mwenzangu kama ako sawa, akaniambia ako sawa. Mimi nami kujisikia nikasikia tu sijaumia mahali popote. Sasa nimefungua upande wangu wa juu, juu upande wake ndio tumelala. Tukafungua upande wa juu tukatoka. Tumetoka tu sisi wenyewe.
Asante.
Jimmy Wayuni na ambaye ni mwimbaji wa nyimbo za benga aliweza kufariki baada ya kupelekwa katika hospitali ya St John Githurai, na mwenzake ambaye aliponea kifo Jackson Kifande ndo walikuwa na hilo gari ndogo.
Kitu ya kwanza, mimi kwa hiyo gari yao nimekuta kuna pombe, nimepata chupa ya pombe. Na kusema ukweli ni kama huyo dereva alikuwa mlevi. Kitu ya kwanza mimi ningesema tu mtu asikunywe pombe na aendeshe gari. Pili, kama mtu anajua hayuko sawa kwenda usiku, aache tu kwenda usiku. Haya. Tatu, hiyo gari ni personal car. Saizi kuna curfew. Mimi sijui alikuwa anaenda wapi.
Kulingana na mmoja na ambaye alishuhudia kisa hicho amesema kuwa wakati wa kafyu magari imekuwa ikiendeshwa kwa mwendo wa kasi sana, huku akiongezea kuwa hapo awali kama wiki moja iliyopita palikuwa na ajali iliyohusisha magari 8. Na hivyo basi idara ya polisi na KENHA wameweza kupongezwa kwa kuweza kufika mahala pale pa tukio hilo la ajali, ikifahamika kuwa walisaidia waathiriwa kufika hospitalini, pia wakasaidia kuinua na kuvuruta magari yaliyohusishwa na ajali na kuhakikisha kuwa kila kitu kwa barabara kimebaki shwari.
Na nipo katika Kiambu County katika barabara kuu ya Thika Super Highway. Na ni mahali tumepata gari ya mtu binafsi na lori zimeweza kugongana. Lori ilikuwa inatoka katika maeneo ya Kirinyaga huku ikielekea Githurai. Nayo gari ya mtu binafsi wenye walikuwa ndani tunafahamishwa kuwa wamepata majeraha na wameweza kupelekwa hospitali ili kupata matibabu. Nikiripotia Mwangaza TV Mwale saa 1. Jina langu ni Wanjiku.